Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana nataka tuzungumzie issue ambayo imetokea. Ni kwamba bwana, huko mitandaoni Harmonize bwana alionekana siku ya msiba wa siku, ilikuwa ni siku ya juzi ambayo ilikuwa ni siku ya msiba wa Maunda Zorro, ambapo Harmonize bwana akazungumza vitu vingi, amefanya vitu vingi sana, lakini pia alionyesha upendo sio tu kwa familia ya mzee Zahir Ali Zorro, lakini pia vile vile alionyesha upendo kwa kila mtu ambaye alikuwa anafahamiana naye, ambaye alikutana naye hapo msibani. Of course Kajala hakupata nafasi, ni kwamba Harmonize hakupata nafasi ya kukutana na Kajala face to face, lakini still wote walikuwepo katika location hiyo moja. So Harmonize alisalimiana na baadhi ya watu ambao alikuwa anaonana nao na hususan wale ambao wanafahamiana nao kwa namna moja au nyingine. Then akaenda kusalimia pia familia ya wafiwa akiwemo mzee Zahir Zorro mwenyewe ambaye ni baba wa marehemu, Banana ambaye ni kaka wa marehemu pamoja na watoto wa marehemu Maunda Zorro. So pia vile vile tulimuona Harmonize akiwa yuko na Zamaradi Mketema, mmoja kati ya waandishi wa habari ambao wamejizolea umaarufu kwa muda mrefu sana na mpaka sasa hivi bado yupo katika tasnia hiyo. Ni kwamba Zamaradi bwana alikuwepo na Harmonize bega kwa bega wakiwa wanapiga stories hapa na pale, na history ambayo ipo kati ya Zamaradi na Harmonize tunaifahamu kwamba Harmonize bwana na Zamaradi ni kama washikaji. Tunakumbuka kipindi kile alivyojitoa tu WCB, alienda kupiga interview na Zamaradi na vitu vingine kama hivyo, lakini still pia kama unakumbuka vizuri ni kwamba mnamo tarehe 14 mwezi wa Februari ni kwamba Zamaradi ali break the internet kwa tukio ambalo alilifanya. Ilikuwa ni siku ya wapendanao, yani Valentine's Day, ambapo Zamaradi yeye alichukua bango la takriban milioni kama 6 hivi na kuweka picha pale ya mme wake, kitu ambacho kiliripotiwa mpaka katika taarifa za habari za huko nchini China na sehemu nyingine kibao duniani kwamba ni kitu ambacho hakijawahi kutokea hapo awali. So baada ya Zamaradi bwana kufanya hivyo, basi watu wengi sana wakaja wakaiga, wakawa wanafuata hiyo trending ya Zamaradi ambayo alikuwa ameianzisha baada ya kumbandika mme wake katika bango, yani zile billboard za barabarani. So watu wengi tu wakawa wamebandika picha za wapenzi wao. The same thing applies pia kwa Harmonize, naye tumemwona akapita na hiyo kiki faster hivi karibuni tu baada ya Valentine kuisha na kila kitu. Hivi karibuni ni kwamba tukamwona Harmonize naye pia akaja akabandika bango ambalo linamuonyesha yeye akiwa yuko na Kajala pale kwenye lile bango ambalo limebandikwa maeneo ya Kinondoni Manyanya, ambapo yeye mwenyewe Kajala ameulizwa kuhusiana na issue ya bango hilo, amedai kwamba yeye hajapita Manyanya, akadai kwamba baada ya kuongezwa maswali ni kwamba Kajala akakimbia. Yani Kajala akaepuka maswali kwa sababu ilikuwa ni siku ya msiba, akasema kwamba tufocus zaidi kwenye mambo ya msiba, hizo issue tutapiga story siku nyingine. So hivyo ndivyo hali jinsi ilivyokuwa. Lakini sasa kuna posti ambayo ilikuwa inamuonyesha huku Harmonize akiwa yuko na Zamaradi pale msibani wakiwa wanatembea pamoja, ambapo katika ile posti bwana Harmonize amekuja ameweka ile picha katika Insta story yake na akaweka maneno ya kumlaumu Zamaradi kwa namna moja au nyingine. Yani maneno ambayo ameandika Harmonize bwana katika caption ya Insta story yake baada ya kuposti hiyo picha ambayo yuko yeye na Zamaradi, ni kwamba kama vile akaja akaandika kwamba kama anamlaumu Zamaradi amemuingiza chaka katika swala zima la kwenda kubandika kuweka bango, kwa sababu yeye Harmonize amemuiga Zamaradi alivyomposti mpenzi wake mumewe, na yeye pia Harmonize akaenda kuposti picha akiwa yeye yuko na mpenzi wake huyo Kajala kwa lengo la kumuomba radhi warudiane bwana, katika bango mojawapo ambalo liko pale Kinondoni. So kwa mujibu wa Harmonize ameposti, ameandika kwamba bwana, umeniingiza cha kike, mbona la kwangu alifanyi kazi. Afu akaweka emoji pale za kucheka, akamtagi pale Zamaradi Mketema, akiwa anamaanisha kwamba Zamaradi bwana amemuingiza Harmonize cha kike, bango lake halifanyi kazi mpaka leo hii hajajibiwa na Kajala. Lakini akaendelea hapa chini akaandika kwamba bwana, kutana na binadamu wa kwanza kuwaelezea wanaowapenda kupitia billboard, yani mabango gang, ameandika hivyo Harmonize. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea na page nyingi tu huko mitandaoni zimeripoti kuhusiana na hilo swala la Harmonize kutoa lawama kwa Zamaradi kwamba Amemuingiza cha kike, yeye bango lake halifanyi kazi mpaka sasa hivi, ameona kimya, hajajibiwa na Kajala. Na of course Kajala alipata nafasi pale msibani kama nilivyokuelezea awali kwamba aliongea na waandishi wa habari, lakini pia vile vile Mwijaku alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anamzonga sana. Mwijaku ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanamzonga kweli kweli. Walikuwa wakimzonga Kajala pale msibani. Lengo ni kuhakikisha tu kwamba Kajala analizingatia swala zima la kuombwa msamaha na Harmonize Konde Boy. So kuna page hapa ameandika kwamba bwana Harmonize ameingizia Okay. Harmonize asema kwamba umeniingiza chaka. Okay, hiyo ni moja kati ya page ambazo zimeposti kuhusiana na hiyo situation. Wameandika kwamba ameandika msanii Harmonize kwenye Insta story yake, umeniingiza chaka, mbona la kwangu halifanyi kazi? Alafu akamtagi Zamaradi Mketema, kutana na binadamu wa kwanza kuwaelezea wanaowapenda kupitia billboard. Walimwengu msaidieni, njia nyingine ya bango imeshindikana. Bwana, hiyo ni moja kati ya page ambazo wameposti kuhusiana na hiyo situation, lakini pia kuna page nyingine hapa ya Official Mtani ameposti akasema kwamba bwana Harmonize amlalamikia Zamaradi kuwa amemuingiza chaka kwa sababu bango lake halijafanya kazi mpaka leo. Okay. Kuna page nyingine hapa amesema kwamba bwana, mbona la kwangu halijafanya kazi eti Zamaradi, ameuliza hivyo. Okay, kuna page nyingine tena imeposti kuhusiana na hilo hilo swala, ameandika kwamba Hamo kaona amlaumu tu Zamaradi, bango halijafanya kazi. So hivyo ndo vitu ambavyo vimejitokeza na kiukweli inaonyesha kabisa kwamba of course Harmonize amefanya kama masihara, lakini ujumbe unazidi kwenda. Of course Harmonize amefanya kama masihara, lakini ujumbe umekwenda. So kuna mtu mwingine hapa anaitwa, watu wamekuja kuweka maoni yao, kama hapa anaitwa 7 Male X amesema kwamba bwana, so Hamo mabango ndo anaita billboard. Yeah, of course mabango anaitwa billboard kama huyu jamaa alikuwa hajui. Kwa mtu mwingine anaitwa Feti 9966 amesema kwamba bwana, kwani alimtuma? Amemuuliza hivyo. Kuna mtu mwingine anaitwa Mdaku Tudru amesema kwamba bwana, I think Kajala kastukia kama huyu, shida sio mahusiano, shida yake ni kutrendi kwenye social media. Okay, kuna mtu mwingine anaitwa Debreezy7_ amesema kwa wale wanaopenda mimi, okay, kaja kujitangaza. Kuna mtu hapa anaitwa Eric Billard TZ amesema kwamba bwana, moja ya somo kubwa kila mtu anatakiwa kuwa nalo ni kujipenda, self love, na kukubaliana na hali, acceptance. Tunashindwa kufanya mambo makubwa, tunashindwa kutumia uwezo wetu kwa kiwango kikubwa, na tunapoteza muda mwingi kwenye kutojijali na kukubaliana na hali, kitu ambacho siwezi kuwapa lawama watu ikiwemo hata Harmonize ni kukosa elimu hii, kwa sababu kila kitu ni hatua kinafanywa kwa muongozo. Wale wanafunzi wangu watakuwa wananielewa sada. Na mbaya zaidi watu wanaojua mambo haya wanakaa kimya. Inabidi nitoe ofa kesho, niwafundishe kwenye peji yangu mambo haya mawili ndani na kwa kitaalamu zaidi. So huyu anaitwa Eric Bellard TZ ameandika hivyo akiwa kama vile anatoa ushauri kuhusiana na issue ambazo zinaendelea, nadhani ni psychologically zaidi. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update